Ralaba, Raboja,
Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe,
Ni wewe
na utabaki kuwa ni wewe.
Sema ni wewe, ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana, Wewe, ni wewe, utabaki kuwa ni wewe.
Ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Sema na utabaki kuwa
Ni wewe,
na utabaki kuwa na utabaki kuwa
wewe, wewe,
na utabaki kuwa Yesu, na utabaki kuwa
ni wewe. Wewe,
na utabaki kuwa
wewe,
utabaki kuwa
wewe,
utabaki kuwa
wewe,
na utabaki kuwa na utabaki kuwa
wewe, wewe,
Yesu, utabaki kuwa
wewe,
na utabaki kuwa.
wewe.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wangapi wanataka kuenda katika sifa? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari tuende katika sifa? Wangapi wako tayari? Piga tu makofi yako, piga makofi, makofi. Wapi shangwe na vigelegele? Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Ni wewe, Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili.
Ni wewe, Piga tu makofi yako. Wewe ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Bwana. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Bwana, Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Haleluya, Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Bwana,
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili.
Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wastahili sifa.
Sema wastahili sifa.
Wastahili sifa.
Sema wastahili sifa. Yesu wastahili sifa. Sema wastahili sifa. Sema wastahili sifa. Wastahili sifa. Twende namna hii. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Namna hii. Yeah.
Sema amina. Kama umebarikiwa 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 sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. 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 Kama umeinuliwa sema amina. Kama umeinuliwa sema amina. Kama umeinuliwa sema amina. Kama umeinuliwa sema amina. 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 Twende. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi, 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 makofi. Upande, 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 upande. Ah, ah, eh, ah, eh, ah, eh. Upande wangu nina Yesu Mwokozi, upande wangu nina Yesu Mwokozi, sibabaishwi na mambo ya duniani, sibabaishwi na mambo ya duniani. Imba. Upande wangu sibabaishwi. Upande wangu nina Yesu Mwokozi, upande wangu nina Yesu Mwokozi, sibabaishwi na mambo ya duniani, sibabaishwi na mambo ya duniani. Haleluya, haleluya, sibabaishwi, sibabaishwi. Upande wangu nina Yesu Mwokozi, upande wangu nina Yesu Mwokozi, sibabaishwi na mambo ya duniani, sibabaishwi na mambo ya dunia. Haleluya, upande wangu, upande wangu, sibabaiki, sibabaiki, sibabaiki. Ah. Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi, upande wangu ninaye Yesu Mwokozi, sibabaishwi na mambo ya duniani,
Vigelegele kwa Yesu. Piga, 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 piga kabisa, piga kabisa, piga, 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 piga. Yeah. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata hawezi badilika. Yesu yeye hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Wazazi wangu waweza badilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Waliotubu twende, waliotubu twende,
Twende,
waliotubu twende,
twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende,
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende,
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende.
Mabega ya Waluhya iko wapi? Mabega tu, nione. Mabega, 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 mabega. Wewe sioni mabega ya Waluhya jamani. Mabega, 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 mabega. Piga, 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 piga. Mikono ya Waluhya iko wapi jamani? Shangwe na vigelegele. Ibilisi bye, bye bye, Ibilisi bye,
Bye bye.
Ibilisi bye,
Bye bye. Bye bye.
Usherati bye,
Bye bye. Bye bye.
Ukahaba bye,
Bye bye. Bye bye.
Na fitina bye,
Bye bye. Bye bye.
Waliotubu twende,
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende,
Twende, twende, waliotubu twende, twende,
Waliotubu twende,
twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende,
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Ibilisi bye,
Bye bye. Bye bye.
Ibilisi bye,
Bye bye. Bye bye.
Ibilisi bye.
Bye bye. Bye bye.
1, 2, 3, we say. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nikupe dakika moja tu, ambia Bwana asante, ambia Bwana ninakushukuru, ninakuabudu, maana wewe ni mwema. Nimekuruhusu tu ukamwambie Bwana unaweza, unaweza Bwana.
Unastahili Mungu wetu.
Na kuabudu nimemwona karibu Yesu, Yesu yu karibu, nimeona kabisa. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wetu,
Ni Mungu
usiyeshindwa. Sema wewe Bwana
Ni Mungu
wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia waimbaji wetu wanapochukua viti vyao, wapigie tu makofi mazuri in the name of the Lord. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunaweza tukaweka viti vyetu. Natumai tuko kwa saa nzuri. Mungu ni mwema, anastahili kuabudiwa maana anaweza, hakuna aliye kama yeye. Naamini Yesu ni muweza yote, aliyonishinda Bwana anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Praise the Lord. Hallelujah. Chukua dakika moja usalimie jirani yako. Nimekuambia sasa umsalimu. Mwambie Bwana anakupenda. Na mwambie umebarikiwa sana. Amen. Hallelujah. Kama kuna mama huko nje, ingie ndani. Ningependa tu hii mambo ya movement ya kwa church mpunguze tafadhali. Napata wamama watano wako nje ya kanisa, vijana wanne, unashangaa mambo gani? Kama ni mambo mnafanya huko nje, sasa muachane na hizo vitu. Najua kuna mtu aliyekuwa akitafutia Yesu chakula lakini Yesu hakumrecognize sana kuliko aliyekuwa karibu naye. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuja kanisani na uone ni vizuri sana mchungaji akiwa anakula vizuri, lakini ni vizuri sana pia wewe nawe ukule vizuri. Amen. Tukikuwa na oda nzuri tutaenda mahali. Lakini iwapo utakuja kwa ibada alafu umemaliza siku mzima umekuwa ukizunguka nje, huenda neno linaweza kuwa lako na likakupita. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Flavian. Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Amen. Niko na mke mmoja ambaye ni wa kike na nampenda sana. Amen. Nashukuru Mungu tu, licha tumekuwa na udhaifu kidogo, lakini bado tunategemea Mungu na tunamtumainia. Amen. Anasema baraka zake hazina nini? That is blessings has got no sorrows. Amen. So tunaamini Mungu anapozidi kutubariki na kutuongeza, safari yetu atakuwa pamoja nasi. Amen. Wakati mwingine ni vizuri sana kumwamini Mungu katika kila jambo, maana anasema kana kwamba unaponiita nami nitakuitikia. Amen. Anazidi kutuambia kwamba watu wangu wanaoitanishwa na jina langu, kama watachunguza mioyo yao na wakakengeuke tena, bali nina uwezo wa kusikia na kuwajibu. Mungu anakuanga na nafasi tena hata kwako ambao unakaa ni kana kwamba umepotea. Bwana ana uwezo ya kukufanya na kukurejesha na akakuita mwanawe tena. Kumbuka ile habari ya mwana aliyepotea. Biblia inasema alipofika katika nchi ya ng'ambo akajihusisha na a citizen. Lakini siku moja akiwa mambo yamekuwa magumu, akajiwazia na akajirudia tena, na akasema ni vema nichukue nafasi na hatua ya kurejelea nyumbani, maana ninajua nyumbani bado ni nyumbani, nitakubalika. Na alipokuwa kwenye barabara akirudi nyumbani, Biblia inasema baba alipomuonea kwa umbali, kabla mwana hajanena, baba akaanza kumkimbilia. Na alipomfikia mwana akaanza kusema, Bwana, nimekuasi kati ya mbingu nawe, ninaomba nisigwe mwana, Nifanyike mtumwa. Baba akamwambia, sikiliza, nyamaza, maana mwana ageuki kuwa mtumwa kwa ajili ya kosa, bali wewe bado ni mwana wa haya madhabahu. Nazungumza kwa wale ambao wanahisi kana kwamba wameachwa, wanahisi kana kwamba hawako na uhusiano na Bwana tena. Bwana ana nafasi na wewe tena, na anakuita njoo tena mwanangu, maana mimi niliyekuita ni mwaminifu. Maandiko yanasema niliyeianzisha kazi nzuri ndani mwako, yani yeye aliyekuita mwanzo akakutia katika wokovu hajamalizana na wewe. Iwapo wanadamu wameona umeisha na umefika mwisho, yeye anajua wewe ni kazi ya mikono yake. Una uwezo wa kumwambia Bwana, nimerudi nikiwa nimeharibika, nifinye tena, maana nimejiachilia mikononi mwako, nitengenezwe na nifanywe kiumbe cha dhamana tena. Biblia inasema mimi nina mawazo mema ninayokuwazia wewe, yani mawazo yangu ni mema na ni mazuri ya siku za usoni. Utakapokaa miguuni mwangu, utakaponyenyekea, nami nitakuinua, maana mimi natukuzwa na unyonge wa mwanadamu, kwani utukufu wangu huonekana wakati wa unyonge na udhaifu. Bwana huonekana kwa wanadamu wakati wako chini. Paulo anasema kana kwamba nami nilimjua mtu aliyepaa katika nchi ambayo siwezi ongea ilikuwa ni roho ama ni nyama, kwa miaka 14. Alipofika kule, maneno ya pale mahali ni mazito kwa mwanadamu kueleza, na hata nikieleza huenda hamtaelewa. Na hivyo basi kwangu kukawekwa miba katika mwili wangu, nikatembea nao. Mara ya tatu nikamzidia Bwana akaiondoe miba ile, lakini Bwana akamwambia la, neema yangu inatosha. Watu wa Mungu, mnahitaji neema ya Bwana, maana neema yake inatosha. Unaweza ukakuwa katika hali ambayo inaonekana ngumu, neema ya Bwana inatosha. Unaweza ukakuwa katika ugonjwa ambao huwezi toka, neema ya Bwana inatosha. Unaweza kuwa kwa hali ambayo marafiki wamekukimbia, neema ya Bwana inatosha. Mtoto wa Mungu hauhitaji wanadamu, unahitaji neema ya Bwana. Siku moja Eliya akafika mahali akapaza sauti akasema, Bwana, niliyesalia kama mtumwa nabii mmoja wa nchi na shamba hili, ninaomba kwa rehema zako angalau ukaichukue nafsi yangu, maana yamekuwa mazito. Bwana akamwambia, sikiliza, neema yangu inazungumza ni njaa tu, keti chini ule, tuendelee na safari. Baadaye akamwambia kuna wengine 400 zaidi ya 700 sijawatuma bado na wajasujudia miungu mingine. Si wewe ndio uko kwa changamoto, lakini bado unamuita Bwana. Wakati wa changamoto ni mwema wa kusongea kwa Bwana. Biblia inasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, maana ni tayari kuwapumzisha. Wakati umelemewa, sio wa kutoroka kanisani, ni kumwendea Bwana, mwambie Bwana, haya yamenishinda, yamepita uwezo wangu. Musa akamwambia, najua ni wewe umeniongelesha, lakini usiruhusu nikaanza peke yangu, maana najua majanga ni mengi. Iwapo nitatembea kwa majanga bila wewe. Daudi akazidi na kusema, hata nipitapo katika bonde la mauti sitaogopa kamwe, maana kuna kitu Bwana umetia ndani mwangu. Bwana akatia ile kitu ndani mwako wakati wa machangamoto, Bwana akakutumia msaada.
Hallelujah. Praise the Lord. I'm really trying with the Lord, and I'm questioning God to help me. I'm really seeking God. I want to be a pastor who can preach in Kiswahili too. Amen. And I know I'll be able to do it in Jesus.